Guys, kama unavyoamini kila kazi ina changamoto. Hapo nilikuwa nimechoka balaa. Hapo tumefika sehemu nikasema guys turudi, sababu tujue tunatafuta maeneo. Hapo nimeenda kwa mteja wangu mmoja anajenga lodge, nikasema nichukue before and after, lakini this is risk taking guys, tunatumia high equipment za pesa kubwa. Unaona hapo ilianguka, iligonga miti. Just ni bahati mbaya, lakini nashukuru Mungu kwamba haijavunjika. Lakini zote ni risk taking guys. Hizi ni high equipment tunatumia, pesa nyingi zimetumika kununua, lakini yote ni ile investment ya kusema kwamba na invest kwa ajili ya kwenda kufanya jambo fulani ambalo naamini kwamba italeta tija. Lakini pia natamani kwamba mteja akinipa kazi nimtafutie kiwanja, basi stick na mimi. Endapo utataka kwamba bwana, mimi na wewe nimeshindwa kufanya kazi, basi tunamwambia then we move on to other dalalis. Lakini unakuwa na madalali more than 5, mwisho siku tunapotezana time. Mimi na mambo mengi ya kufanya, lakini na stick kwa ajili ya kutafutia plot, alafu mwisho wa siku you do what you know.